Yes, kwa hiyo kwa issue narudia tena. Yani Simba nao wamekuwa janja janja.
Simba, eh?
Kwenye wangesema ukweli tu walikuwa wanadaiwa.
Afu Unajua nimeuona ujanja wa Simba. Simba kwa namna kwenye hii sakata la Miraji Abdalla na Anthony Mligo, kuna uswahili umeonekana hapo kati yao kwa viongozi wa klabu ya Simba. Na Elie Mpanzu pia unasema kuna ujanja ujanja pia. Yaani kwa Eli ikoje?
Yani ujanja ujanja nao sema mimi wao si wamesema amechelewa sijui kwa sababu kukosa vibali sijui nini.
Sasa hiyo Mwayombo, hiyo kusafisha tu hali ya hewa, yani mashabiki wawe vizuri.
Wangesema ukweli sasa kwamba tulikuwa tunadaiwa.
Sasa kusema vizuri tena sina kwa mtihani, mashabiki wenyewe si unawajua wa Bongo.
Ukisema ukweli, yani ukisema ukweli ndio utaonekana viongozi wa Simba wana makosa.
Sasa si bora useme uongo ili mambo yaende vizuri.
Useme uongo? Mwisho wa siku msimu ujao watatoka kapa tena, wakitoka kapa tena wataanza kuwalaumu viongozi Simba. Yaani unajua kwenye issue kama hizi. Kwani Yanga kipindi kile sikuwa na utata utata na issue ya Chadrack Boka, kiongozi wa Yanga alipoulizwa alikubali, lakini Simba wao walivyokuwa wakiulizwa kuhusu issue ya Mpanzu walikuwa wanakataa.
Mwayombo, unajua kwenye haya maisha Kwenye haya maisha kuna sehemu unatakiwa tu udanganye.
Lakini risiti zipo na ushahidi upo.
Kwa mfano, zamani mtu kwa mfano labda mama yake anaugua sana kazidiwa au mzazi wake yote kafariki, huwa anapigiwa simu, anaweza akaambiwa bwana njoo nyumbani kuna kikao cha dharura au kuna nini, yani anaitwa kwa sababu nyingine.